E bana, moja kati ya tukio la kusisimua ambalo of course limeweza kutokea siku ya tarehe 17 Machi mwaka huu 2026. Of course limekuwa ni tukio la kusikitisha sana ambalo limekuwa ni pigo hasa kwa wasanii tena. Hili ni pigo tena lingine ambapo of course moja kati ya jamaa ambaye alikuwa ni sound engineer, alikuwa anahusika sana masuala ya filamu, ni director kwenye upande wake wa sound na ameweza kufanya kazi na watu wengi. Amefanya kazi na kina Wema Sepetu, amefanya kazi na Gabo, amefanya kazi na Madebe Lidai na watu wengi sana. So alikuwa ni camera operator, lakini pia alikuwa ni sound engineer. So ni moja kati ya mshikaji ambaye alikuwa ni mtu wa watu sana. Anafahamika kwa jina la Athumani Nyanza. Sasa bwana Nyanza, watu wengi walikuwa wanamkubali sana kwa the way ambavyo anakuwa serious na kazi zake. Moja kati ya tukio ambalo limeweza kumkuta Nyanza ni tukio la umauti, tena umauti mbaya, na kitu ambacho kilichoelezewa na baadhi ya mashahidi ni kwamba Nyanza alikuwa anaishi na mwanamke wake ambaye of course wanakaa huko Kigamboni. Sasa alifanikiwa kujenga, jamaa anakaa na mwanamke wake na hawajazaa naye. Sasa mwanamke anaonekana alikuwa ana tamaa sana ya mali, hata ugomvi wao ulikuwa ni tamaa ya mali. Sasa Nyanza ameanza kutafutwa takribani wiki mbili na nusu sasa, kama sio wiki tatu, kwa maelezo ya Madebe Lidai kwamba alitoweka tu, akawa hamuoni, akienda nyumbani hamkuti, akajua jamaa yupo kwenye mitikasi zake. Na mara ya mwisho ambao ni siku ya juzi ambapo walikwenda, Madebe alikwenda mpaka kwa Nyanza nyumbani na akakuta taa inawaka na akamuuliza mke wake kwamba jamaa nimemkuta, akamwambia hayupo, lakini ye mwenyewe tu mwanamke akamuuliza, kadi wewe pia rafiki yake wa karibu ufahamu chochote kuhusu alichokifanya jamaa yako? Nyanza kafanya nini? Na katika kuuliza anabana Nyanza kafanya tukio, kauza nyumba hapa, katapeli, kakimbia, kapiga mtu akiamini kama amekufa, kakimbia. Kwa hiyo hilo ndio jambo alikuwa amepewa, lakini akaondoka akiwa na mashaka kwamba hiyo haiwezi ikawa ni kweli, kwa sababu anamfahamu vizuri rafiki yake kwa namna moja ama nyingine. Sasa mashaka yalizidi kutiliwa sana baina ya huyu mwanamke kwa namna ambavyo the way alivyokuwa anaongea, akijaribu kutafuta yani ukweli zaidi, kuficha kile ambacho alichokifanya, na ndiko hapo ambapo Madebe pamoja na wenzake wakamtilia shaka kwamba huyu mwanamke anafahamu mwanaume huyu yuko wapi, kwa sababu ni wiki sasa karibu ya pili inaelekea tatu hapatikani, haonekani yuko wapi. Na ndipo wakamkamata yule binti kupelekwa polisi, lakini polisi pale wakadai kwamba binti amesema kwamba ili aweze kupatikana huyo mwanaume basi aachiwe kwa dhamana, na ndipo binti aliachiwa kwa dhamana, na baada ya kuachiwa kwa dhamana alitoroka. Umeona bwana, binti ambaye unamuona kwenye picha hapo, of course alitoroka na kukimbia. Sasa kitu hichi bwana kimeweza kushangaza na watu wakajua kabisa moja kwa moja huyu anafahamu kweli mume wake yuko wapi, na ndipo ambapo wakaanza kupeleleza kuanzia nyumbani na pale kando ya nyumbani, yani nyumba ya bwana Nyanza pale pembeni, of course kulikuwa kuna shimo limechimbwa ambalo majirani wanadai kwamba shimo lilichimbwa usiku bila majirani kuelewa chochote, wakajua tu bana, kila mtu yuko na nyumba yake, kwa hiyo hatuwezi kuingiliana katika hichi. Kwa hiyo shimo lilichimbwa usiku na watu wakaja kuona baada ya polisi kwenda kufanya upelelezi wakagundua kwamba kuna kitu kimefukiwa pale, na kwa namna moja ama nyingine, baada ya kufukua walikuta mifuko ya simenti, wakakuta kuna mkeka umefunika, na kuja kufunua na kuja kugundua kwamba bwana Nyanza kumbe ameshafariki kwa muda mrefu sana na amefukiwa pale, ila majirani walikuwa wanasikia harufu kwamba kuna harufu inatokea katika maeneo yale, lakini walikuwa hawajui ni harufu ya nini. Kwa hiyo wameweza kutambua mwili wake na yule binti amekimbia, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zinazosemekana kwamba amekamatwa na dada huyo amekamatwa Morogoro, Baada ya jeshi la polisi kufanya kazi yake vizuri na amekamatwa Morogoro na sasa hivi yupo katika mikono ya polisi kwa ajili ya kujibu tuhuma ambazo zimemkabili. Nini chanzo cha kuweza kupigana na ndugu yake au kupigana na mwanaume wake ambaye amekaa kwa muda mrefu? Kwa mujibu wa baba mdogo wa Bwana Nyanza, anasema kwamba hakumuoa ila ameishi naye kwa muda mrefu na kulikuwa kuna magomvi tu ya hapa na pale, lakini mwanamke alikuwa ameshafanya jitihada mpaka za kutengeneza hati feki ya nyumba ili mradi nyumba aweze kuiuza. Sasa turudi katika ile dhana ya sisi wanaume kuweza kuwapambania. Tunapambana katika harakati ngumu sana kwa ajili ya kuweza kuwaridhisha wanawake zetu, lakini mwisho wa siku wanawake hawa ndio wanatutengenezea mazingira ya kuweza kudondoka, kufa kwa ajili ya wao kuendelea kurithi mali na vitu kama hivi hapo. Sasa hii story bwana imeweza kuwagusa watu wengi. Tulimsikia Gabo akiongea kwa machungu sana, lakini kubwa zaidi wamesema wataendelea kumwombea na wasanii wengi. Tumemwona Chanua ameonyesha eneo husika ambalo marehemu alikuwa amefukiwa pale, kitu ambacho sio kizuri. Ukiangalia unaona ni maeneo ambayo si salama kabisa. Wengine mashabiki zake, rafiki zake wa karibu wamekuwa wakiongea kwa uchungu, wakisema kwamba kweli ndugu yetu amezikwa hapa bila hata dua, bila chochote, wanamzika, wanamfukia, yaani amemfukia, sio kuzika kwa heshima kama ambavyo tunafahamu kwamba mtu akifa anazikwa kwa heshima, lakini ndugu yetu amefanyiwa hivyo. Na siku ya leo, siku ya jana of course yamefanyika mazishi ya Bwana Nyanza na wameweza kumfanyia dua na ameweza kuzikwa kwa dua ambayo of course ilipaswa kuwa hivyo, na mambo mengine yamekuwa yakiendelea, lakini mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye sasa hivi yupo katika mikono ya polisi. E bana, hii hapa ni Bongo 360, endelea kuwa karibu na sisi, tutakupa zaidi update ambazo zimekuwa zikiendelea.